Na mkwanja wa bilioni 1 na visenti senti vyake hivyo ambavyo nimekutajia. Weekend SportPesa ana jambo lake pale Sinza, kitambaa cheupe na Mbagala Zakhem. Na jambo gani hilo?
Eh.
Sisi tutakuwa tukikwambia. Kampuni nambari 1 ya kubashiri pia inakuletea burudani na kukuandalia tukio la kutazama mechi siku ya Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo ma TV na maskrini makubwa ya kutosha, ili wewe mdau upate kuangalia mechi kali za Arsenal na Liverpool, lakini Brighton na Manchester City, mechi hizo.
Ndio.
Pamoja na kukuletea maonyesho ya mpira, SportPesa imekuandalia zawadi kabambe na shughuli mbalimbali kuwasisimua wadau wa siku hiyo. Tafadhali unaweza kufika Zakhem, lakini pia pale Mbagala, lakini pia unaweza kufika Kitambaa Cheupe pale Sinza siku ya Jumapili ili uweze kupata kuburudika na SportPesa. Promotion ya Zero Data ya SportPesa bwana haijakaa nyuma.
Ipo.
Bado iko pale pale.
Na.
Hauwezi kupata changamoto yoyote kwa kucheza SportPesa. Hakuna kisingizio cha masuala ya bando kwa sababu kuna zero data. Unaweza kusuka mikeka yako na ukawa bilionea bila hata bando.
Mm.
Hata kama bando lako limekata, endelea kutumia na kupata internet kwenye app au tovuti ya SportPesa kupitia mitandao ya Vodacom, Yas na Airtel. Kuishiwa bando sio kikwazo kabisa. Kujisajili ama kucheza SportPesa unabonyeza nyota 150 nyota 87 alama ya leli, au unaweza kutembelea tovuti ya sportpesa.co.tz, lakini pia unaweza kupiga simu huduma kwa wateja kwa nambari 0764 11 55 88, 0764 11 55 88, au nenda kwenye mitandao ya kijamii andika SportPesa Tanzania. Hapa namaanisha kule Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X. Lakini nakukumbusha kwamba hairuhusiwi kabisa kucheza kama uko chini ya umri wa miaka 18. Ila usisahau bwana, kwenye swala zima la ma TV na maskrini makubwa.
Yapo.
Kama upo karibu na jiji la Dar es Salaam usikose Jumapili kwenda kushuhudia, lakini inawezekana ikawa ni bahati yako kupata mazawadi kibao kutokea SportPesa. Fika Kitambaa Cheupe Sinza, fika Mbagala pale Zakhem, ukaangalie mchezo na mambo mengine yanaweza yakawa ni bro.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.